Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi kata ya Mbagala Kuu, viongozi wote wa jumuiya nao kwa ngazi ya kata, jumuiya zote tatu, viongozi wetu wa dini zote mlioko hapa, lakini nitambue uwepo wa viongozi wetu kutoka kwenye kata zetu mbalimbali za jirani, katibu wangu wa wilaya na sekretari yetu yako, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyekiti wa kata, mimi nataka nende na staili ya tofauti kidogo. Staili nataka kwenda nayo nisiwe mhutubiaji wa mkutano huu. Nataka niwe mtoa mada ndani ya mkutano huu. Sasa kwa sababu mkutano huu ni wa kwako, sisi mmetualika, kwa sababu nitakuwa mtoa mada, tuzungumze sote kwa pamoja miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama chetu. Nitachukua muda kidogo, najua katibu wangu anaangalia saa, tuna jambo jingine kule, lakini kwa jinsi Mbagala Kuu mlivyotukaribisha na kutupokea na raha tulioikuta humu ndani, CCM oye! Katibu, hata tukiondoka 8:30 hapa nadhani tutakuwa tuko sawa. CCM oye! Alafu mimi nishaikuja hapa, naondokaje bila kula? Pana pilau tamu kweli kweli hapa katibu, na ndizi za kukaanga na mambo mengine. Kwa hiyo kama tutawahi basi tunaupiga kidogo alafu tunaondoka. CCM oye! Naomba nikae nikiendelea kutoa semina yangu. Ruksa. Tunasherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM, marais wengi wamepita kututumikia na wamefanya vizuri sana. Leo hii tunaongea Chama cha Mapinduzi kikiongozwa serikalini na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tunasema hii ni serikali ya awamu ya sita. Wana Mbagala Kuu, chama kina kila sababu ya kujivunia. Mheshimiwa diwani ni shahidi, wenyeviti wetu wa mitaa ni shahidi, lakini sisi wenyewe ni mashahidi, kwa sababu mwenye macho haambiwi zama. Ni maendeleo mwenyekiti makubwa sana yaliyopatikana katika maeneo yetu. Tunajivunia miundombinu ya mabarabara, maeneo yale ambayo bado diwani na wenzie wakishirikiana na wabunge, wakishirikiana na mamea watahakikisha maeneo yaliyobakia kwa ajili ya miundombinu yanatekelezwa. CCM oye! Nani kama madiwani wetu, wabunge, wa mamea wote na wenyeviti wetu wa serikali za mitaa? Nani kama Mama Samia? Ni kazi imefanyika. Lakini miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama chetu tunashuhudia mahospitali yanavyojengwa, zahanati zinazojengwa, vituo vya afya vinavyojengwa. Nani kama Samia? Leo Mbagala Kuu Tuko jirani kabisa na hospitali ya Zakhem ambayo inajengwa ya ghorofa 6 na nadhani inaelekea mwisho mwisho. Tumepunguziwa mzigo mzito wa kuhangaika kwenda Temeke, kwenda Muhimbili, kwa sababu vifaa vyote vya kisasa vitawekwa pale na itakuwa ni hospitali ya mfano. CCM oye! Twende kwenye sekta ya elimu. Wana Mbagala Kuu ni mashahidi, diwani wetu na wenyeviti wetu wa mitaa na viongozi wengine wakishirikiana na serikali kuu, mashule yalivyojengwa na yanavyoendelea kujengwa. CCM oye! Kwa hiyo tunayo mambo mengi ya kujivunia. Wana CCM wa Mbagala Kuu na viongozi, tunachotakiwa sasa ni kutembea kifua mbele. Wenye viti wa serikali tushachaguliwa na nani ya CCM, tunajivunia uwepo wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan awamu ya 6, tunajivunia. Mama alipoingia madarakani wengi hawakuamini, wengine wakatafuta wakaangalia, nchi hii mwanamke. Lakini leo tunaona mama anavyochemka, mama anavyofanya, mama anavyotekeleza. Nani kama mama? Wakina mama vigelegele havimtoshi, hatuoni aibu. Mama Samia oye! Tunahitaji tumuunge mkono 2025 palipo uhai, mama mmoja utoke na watu 200 kwenda kuzipiga kura za Mama Samia, ndio tutakavyomuunga mkono. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeeleza kwa muktasari mazuri yaliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya 6 kwenye kata ya Mbagala, lakini kwenye wilaya yetu ya Temeke. Wakina baba mtuunge mkono, shemeji na wakina baba wote mkatunge mkono. Awamu ya 6 imefanya mambo mengi, mama bado anaendelea kufanya mambo mengi. Ni jukumu letu sisi wana CCM kumuunga mkono. La tatu, tulienda Dodoma mwezi uliopita. Kule Dodoma pamoja na mambo mengine, lakini mkutano mkuu wa taifa ulikwenda kujadili mustakabali wa uendeshaji wa nchi yetu. Mkutano mkuu wa taifa ulionyeshwa utekelezaji wa ilani kwa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa kweli nchi imesonga mbele. Lakini pamoja na yote hayo, mkutano mkuu wa taifa ukaamua kwa kauli moja, kutokana na mazuri yote yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan na kupitisha jina la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya CCM 2025. Mama Samia oye! Wana Mbagala Kuu, naomba niwaulize, je, mkutano mkuu umekosea au mkutano mkuu umefanya jambo jema? Mkutano mkuu hauna baya kumpitisha Dr. Samia Suluhu kwa mgombea wa nafasi ya urais, si ndio? CCM oye! Haya, wale wanaounga mkono maazimio ya mkutano mkuu ya kupitisha jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea Urais, mikono juu. Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena. Asikii leo yuko Dodoma, lakini hapa vyombo vinakwenda live. Tunataka ile mitano tena mama mwenyewe aione. Mama Samia, Mama Samia. Lakini kama haitoshi, mkutano mkuu ukaangalia nchi nzima, ukachekecha nchi nzima, nani atamsaidia mama kuwa mwenza wake katika kazi zake za urais? Amependekezwa na kupitishwa katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mwenza wa rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Nchimbi oye! Dr. Nchimbi oye! Mwenyezi Mungu anatemeke atupe nini? Mara ya mwisho tunafunga kampeni za wenyeviti wa serikali za mitaa pale Kiburugwa kwa Mnyami. Mgeni rasmi aliyokuja Temeke ni katibu mkuu wetu Dr. Nchimbi, si mlimuona? Kwa hiyo Temeke aliondoka na baraka za Mwenyezi Mungu na baraka zenu. CCM oye! Amekuja kufunga kampeni. Yaani mimi saa nyingine nasema da, nitakalee tena karibu yule bwana, kwa sababu ndio tena anaondoka hivyo. CCM oye! Baraka za Mwenyezi Mungu na baraka zetu. Dr. Emmanuel Nchimbi amechaguliwa na mkutano mkuu wa taifa kwenda kuwa makamu wa rais. Wana Mbagala Kuu, tunaunga mkono, tunaunga mkono. Wanaosema ndio mikono juu. Dr. Samia mitano tena. Lakini pia kata ya Mbagala Kuu ina urafiki na watu wa Zanzibar. CCM oye! Wakati fulani nilipata mwaliko wa kina mwanangu Mzee Maanya, nikakutana na viongozi wangu wa Mbagala Kuu. Na nyie mko huku? Tuko huku mwenyekiti. Vipi mahusiano mwenyekiti? Muungano, muungano oye! Nikaambia taratibu basi msije mkaoa huku tena ikataka. Lakini mkutano mkuu Zanzibar jamani, ya miaka 10 iliyoisha ni tofauti na Zanzibar ya leo. Rais Hussein Mwinyi kwa kipindi kifupi alichoingia naye amefanya mambo makubwa sana, hakuna mfano wa kuigwa. Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ukapitisha jina la Hussein Mwinyi kuwa mgombea wa urais pekee wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi mitano tena. Wana Mbagala, mimi nina hakika kwa miaka yote ninayojua, wana Mbagala nyinyi mnakuwa wamoja. Mnaweza mkatofautiana kwenye jambo lolote, lakini uchaguzi ukifika wote mnakuwa wamoja, na mnakuwa wamoja katika kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Niwaombe, wakati ukifika, mimi nilikuwa katibu wangu nigombee udiwani wa kata ya Mbagala Kuu, lakini kwa mziki huu wa leo mimi basi mkiunge mkono Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Lakini mkutano mkuu nao umefanya jambo kubwa na jambo jema na jambo zuri. Mabalozi shikamoni.
Mwaka huu tutakesha pamoja usiku. Mkutano mkuu ukapanua wigo kwenye kura za maoni. Tukasema haiwezekani, mabalozi hawa wanafanya kazi kubwa sana ya kukitetea chama chao, lakini inafika mahali katika kutoa maamuzi sahihi tunawaweka pembeni. Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi na kamati kuu yake na halmashauri kuu yake wakatuletea kwenye mkutano mkuu wa taifa. Mabalozi wanaingia kwenye kumtafuta diwani, mabalozi waingie kumtafuta mbunge. Mabalozi oye! Jumuiya zetu zote ngazi za matawi zimeingia kwenda kupiga kura kumtafuta diwani, kwenda kupiga kura kumtafuta mbunge. CCM oye! Demokrasi, demokrasi imeanza ndani ya chama chetu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, niwapongeze mabalozi, niwapongeze kamati za utekelezaji za jumuiya, lakini tupongeze na zile kamati za mashina kwa katiba ilivyowaingiza kuwa na nyinyi mashuhuda wa kuhakikisha mnapata viongozi bora mtakaowataka nyinyi wenyewe. CCM oye! Wasia wangu mwenyekiti wenu kwenu, sasa hivi mambo yameanza, pilika pilika zimeanza. Kipindi hiki kinahitaji umoja zaidi na mshikamano wa wana CCM. Tusikubali kuwa na viongozi wanaotugawa. Tuwe na viongozi wanaotaka umoja na mshikamano. Nikuombeni sana, nikuombeni sana, tuwe makini hasa kipindi hiki, ili tuweze kukijenga chama chetu, lakini tuondoke hapa tukiwa wamoja 2025.